Hii imewavutia watu walio wengi sana, especially wapenzi wa muziki na mashabiki wa Diamond Platnumz na familia yake. Diamond Platnumz alituahidi kwamba promo ya Mapozi inaanza rasmi, lakini kubwa zaidi imeanzia hapa nyumbani. Watu wengine wanasema hii sasa ilipaswa kuwa ndio video rasmi ya Mapozi, wala hukutakiwa kuhangaika sana. Nimeona Mama Dangote bana anaupiga mwingi sana kwenye hii kitu hapa. Mama Dangote bana akaupiga mwingi sana, lakini Esma pia ameupiga mwingi wa kutosha mpaka unamwagika kwenye hizi picha na video kadhaa ambazo amezishare baada ya kufikiwa na Mapozi Casual. Kuna jamaa aliita hivyo bana, hiyo nitakuja kuielezea mwisho pale, mengine tunayaacha tupite bana, au vipi? Sio kesi. Rasmi sasa naweza nikasema ndio kwanza Mapozi promo imeanza, lakini mvuto kabisa mkubwa, watu wanasema mvuto wa kutosha umeanza kwenye familia ya Diamond Platnumz bana we, mama pamoja na mtoto. Sasa nilichokipenda kwenye hii video clip ambayo ameishare pale Instagram ya kwake Mama Dangote, lakini pia nimeona Esma dada yake na Simba ameishare, ni vile ambavyo watu wengi walikuwa wanaamini kama sasa hivi Esma Platnumz hayupo sawa na kaka yake Diamond Platnumz baada ya juzi kuonekana Diamond Platnumz hata hajataka kushare jambo lolote wala kusupport kwenye birthday ya dada yake kipenzi huyu wa kuitwa Esma Khan, Esma Platnumz. Lakini sasa hivi tunaona kumbe kila kitu kiko sawa na wanaendelea kusapotiana kama zamani. Kitu kingine ambacho kimegundulika kwenye hii video ambayo wameishare ndugu zetu hawa familia ya Diamond Platnumz ni dada yake na Diamond Platnumz mwenyewe wa kuitwa Esma Khan kuonekana ni mjamzito. Ili utasema alo alo we alo tena. Bana, cause juzi kati hapa nafikiri aliongea mwenyewe kwenye ujumbe ambao Esma alikuwa ameuandika kupitia kwenye Instagram account ya kwake, akalalamikia wanawake ambao wamekuwa wakimtongoza bwana yake Mr. Jembe, ambapo alimjumuisha pia mpaka bwana Juma Lokole. Watu wakasema we Lokole unamtaka nini sasa mwanaume mwenzako? Alisema Juma Lokole unachati sana na shemeji yako kuliko hata unavyochati na mie. Bana, mengine haya makubwa kweli kweli. Sema unachati sana na mume wangu kuliko hata unavyochati na mie we Juma. Maana yake ni nini? Unamaanishaga vitu gani? Na watu wakasema Esma yuko na maana gani kuzungumza hiki ambacho yeye amekizungumza? Na baadaye mwishoni akaandika kwamba kama mnamtaka mubebe wangu wiki, mnataka hiki kiumbe kilichopo mtumboni kilelewe na nani? Sisi tukasema kumbe dada yetu bana tayari kashapewa zawadi ya kudumu. Na tuliona pia kuna baadhi ya video ambazo alizishare bwana Jembe akiwa amekwenda kumpeleka Esma nyumbani kwao pale. Nafikiri ni Mtwara huyu jamaa anatokea. So I don't know kama Esma alikuwa amedondoka Mtwara au wazazi wake wapo Bongo hapa hapa, lakini jamaa amekamilisha pia hatua hiyo ya kumpeleka Esma nyumbani kwao kwa maana ya kumtambulisha. So Esma Platnumz ni mjamzito, tumeona kwenye hii video amenenepa kweli kweli bana. Da? Japo katupigia, nadhani ndio maana alichagua lisweta hili. Ramaphosa. Bana da, hatari sana. Sema sio kesi. Wakati tunagundua kwenye hii video pia kwamba dada yetu bana kweli Mwenyezi Mungu kamzawadia. Lakini ukweli wa mambo utabaki pale pale kwamba hii promo iliyofanywa na familia ya Diamond Platnumz imevutia watu wengi sana. Watu wanasema hii ndiyo maana halisi ya kusema nguvu moja. Ukienda kwenye mambo ya michezo watu wanasema pamoja. Kuna wachezaji pale kwenye mipira huwa wanasema pamoja pamoja sana. Hii ndiyo pamoja na pamoja sana, na wengi tumeipenda, imetuvutia tulio wengi. Kuna muda unakuta hadi nyimbo unaanza kuona nzuri bana, kwa sababu familia imeonyesha love ya kutosha. Nimesema nimefurahi baada ya kuona kumbe Esma na Diamond Platnumz as usual hawana baya, wanaendelea kusapotiana vizuri tu kwenye mambo yao. Licha Diamond Platnumz kutu surprise kwamba kwa nini hajataka kusupport jambo lolote la dada yake kwenye birthday yake, kwa sababu hakuposti kitu chochote siku ya kuzaliwa kwa dada yake, lakini hakutoa zawadi ya aina yoyote. Zaidi na zaidi tulimuona Mama Dangote ndiyo aliweza kutoa zawadi kwa Esma Platnumz, alitoa pesa nyingi sana. Diamond Platnumz kama tulivyomzoea mzee wa kutoa magari na vitu vya thamani, hakutoa kitu chochote wala hakuposti. Ndio maana nimekwambia kuna watu wanasema lipo tatizo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Esma Khan. Kuna vitu havipo sawa hawa kama familia, Kuna mambo hawajayaweka sawa. Bwana we, mambo haya, mambo mazito kweli kweli. Lakini tuendelee kuenjoy na mapozi. Humo ndani yuko Diamond Platnumz, yuko Babylon Biz, Mr Blue, bila kumsahau mwanayetu wa kuitwa Jay Melody, mtu mwenye melody zake kutokea Bongo Tanzania. Mimi kutoka kwenye ardhi ya Mama Samia naitwaga Samba B Classic na say out video hapa. See you next time, we're gonna be again.